Okay, ndivyo ambavyo tunaendelea na safari yetu ya Ngorongoro Tour kama ambavyo tulikwisha kuitangaza, na siku hii ya leo ndio siku yake kabisa. Hii ni GDTV 99.3, ndio habari ya mjini, and as usual ni binti wa kifalme, utanipata hivyo katika mitandao mbalimbali ya kijamii. The Hit Show tuko kwa hewa kuhakikisha kwamba tunakuletea matukio yote muhimu ambayo yanaweza kuhappen, vitu gani ambavyo tumekuwa tukiviona, tukivienjoy na tukiviishi hapa hapa ndani ya Ngorongoro Tour. Na kama ambavyo mnaona hichi kipindi ni high season kidogo, kwa hiyo wageni wamekuwa wengi wa mataifa tofauti tofauti, nchi mbalimbali. Ni wageni ambao pia tunafurahi kuwaona mara baada ya kufika hapa hapa getini. Kwa sasa ndivyo ambavyo tunaianza safari yetu na tumefika katika geti kwa ajili ya kufanya ukaguzi kidogo na mambo mengine. Na katika geti hili bwana, tumekutana na wageni wengi katika mataifa tofauti tofauti. Hili linathibitisha kwamba ndani ya nchi ya Tanzania bwana, tunapata fursa watu wengi kuweza kuenjoy utalii wa nchi ya Tanzania na kuweza kuona, lakini pia kuweza kuona namna gani Mungu ameibariki na kuiumba Tanzania, kuiunda Tanzania. Hii inaleta taswira mbalimbali na maana mbalimbali, ikiwa inamaanisha kwamba kuna mataifa mengi kutoka nje, watu wengi kutokea mataifa mbalimbali, kutokea nchi mbalimbali ambao wanatamani na wana shauku ya kuja kuiona Tanzania. Hii ni GDTV na 99.3 ndio ipo kwa hewa, so endelea kusikiliza, endelea kutufuatilia kama GeorDavie TV na mambo mengine yatakuwa mazuri kama hivyo. Ungana na sisi katika Ngorongoro Tour kuweza kujua mambo mengine mengi mazuri, kwamba ni vitu gani tumeviona, guide wetu ametueleza nini na nini, lakini nakusanua tu guide wetu tuko naye bwana mmoja hivi anakwenda kwa jina la Alawi. Bana ni moto. Yeah, usipange kukosa, endelea kufuatilia GeorDavie TV kinamna hii. Anaitwa Pastor Furaini, tulikuwa naye kwenye Tarangire Tour. Labda atupe review back yake, ni vitu gani ambavyo viliona na vitu gani ambavyo anatamani kuviona ndani ya Ngorongoro Tour. Karibu Pastor.
Asante sana. Mi natamani, unajua mnyama, ukisikia mnyama unatamani kuona hata kila siku. Kwa hiyo haijalishi hata kama nimewaona, nataka nirudie tena nimuone yule mnyama ambaye wanamuita nani yule ambaye ndio kifaru, twiga, pundamilia. Kwa hiyo ni vizuri sana, unakuwa kama unabadilisha mawazo, hali ya hewa. Umeona eh? Kwa ukiona miti tu kwanza pia ile ni tour yenyewe pia hiyo.
Unajisikiaje toka tour imeanza mpaka sasa hivi ambapo tumefika Ngorongoro, ndo safari inaanza kuingia ndani hivyo?
Ndio tunaanza kuingia. Yaani natamani basi tu, yani huku tu nje kabla sijaingia hata huko ndani. Shafurahi yenyewe hapa. Yaani nishanenepa, shaongeza uzito.
Sawa kabisa, huyo ni Pastor Furaini na hayo ni ya kwake ambayo ameweza kuyaongea. Tupo wengi sana, lakini pia tunaweza tukasikia maneno tofauti tofauti. Tuko na balozi wa Nabii Mkuu hapa, Anaweza kutuambia yeye anajisikiaje mpaka alipofika hapa getini kuanzia Ngorongoro Tour imeanza.
Niongee Kiingereza Kiswahili?
Ha, zingatia hilo, Kiingereza au Kiswahili, chagua mama.
Kwa sababu wasikilizaji wetu wengi ni wa Kiswahili, acha niongee tu Kiswahili.
Okay.
Lakini nasikia kama kuna upako wa kuongea Kiingereza.
Hey, halo.
Maana sasa mara nishakuwa mtalii. Mimi si unajua ni mtalii sasa hivi eh? Mimi ni mtalii. Kwa hiyo yani tunasikia kama vile kiukweli nasema hivi tuna furaha sana kuwa kwenye hii tour. Yeah, nimeifurahia sana toka tumeanza safari, tumekuwa na furaha na amani, tumekuwa na wakati mzuri mpaka tumefika hapa. Kwa hiyo ni safari nzuri. Yaani mimi nimefurahi sana na nilitamani tuwe wengi zaidi.
Yaani ninatamani itakapotokea safari nyingine mtu ajitahidi kabisa tuweze kwenda, kwa sababu yani kwanza una refresh, unaona vitu vingi. Hapa hata tujaingia crater, ndio tuko getini, ehe. Lakini toka tu tumeanza ile safari ya kuwa pamoja, ndugu wa moja, mnaamini pamoja, na hata kama tuna wengine ambao labda hawasali Ngurumo ya Upako tuko nao, lakini pamoja na hayo wamejisikia furaha sana. Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba hizi nafasi ni nzuri kubadilisha tu mawazo, kujipa furaha. Mbona wenzetu wanatoka nje mbali wanakuja kutembea, na sisi mamilioni ya pesa, kwa nini sisi tusifurahie uumbaji ambao Mungu ameuweka ndani ya nchi yetu? Hivi ni moja ya vivutio katika vivutio ambavyo Mungu ametupa katika nchi yetu ya Tanzania. Kivutio kingine kikuu zaidi ni baba yetu wa kiroho.
Wewe na naona umemvaa hapo.
Yes, na nawezaje kwenda bila nembo yake?
Inaanzaje tokea?
Yaani lazima kila mtu anayeniona anajua kabisa. Afu cha ajabu, unajua kama ulivyoona Ulumbi tokea kule Karatu watu wananijua balozi, balozi, balozi. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwakilisha Ngurumo ya Upako. Asante sana.
Tumefika katika kituo cha Viewpoint. E bwana, kama ambavyo unaona ni yani siwezi hata kuelezea kwa sababu ni eneo fulani hivi ambalo ni tulivu, ukiangalia mpaka mwenyewe unajisikia kama akili yako inakuwa refresh. Alafu tumefika muda mzuri kwa sababu tunaona ni kama kaukungu fulani hivi kametanda, yani neno fulani hivi ambalo ni amazing. Kama ambavyo unaliona mtu maalum, na ndivyo ambavyo bado tunaendelea kuenjoy hapa hapa ndani ya Ngorongoro. Hii hapa ni Viewpoint, ndipo ambapo tumefika na bwana, eneo ni zuri sana, ni zuri, ni zuri mno. Upepo fulani hivi mwanana wa kukufanya utulize akili, yani unajikuta wewe mwenyewe tu stress zote ziko chini. Kwa kweli Mungu ameumba, kwa namna ambavyo tunaishuhudia hii sehemu ndivyo ambavyo tunapata testimony au tunapata ushuhuda ya kwamba Mungu Bwana katika uumbaji wake haya alikuwa fundi, lakini pia aliweza kutulia akasema sasa hapa Bwana inabidi nifanye kitu kizuri zaidi. Hii hapa ni Gerald David TV, na kama ambavyo unaona wageni tupo wengi sana ya, kama ambavyo nilitangulia kukuambia katika mataifa mbalimbali wote wanakuja kwa ajili ya kushuhudia ni kitu gani ambacho Mungu alikiweka ndani ya Tanzania, ni kitu gani ambacho Mungu aliweza kukiumba hapa hapa ndani ya Tanzania. Mataifa mengi yanakuja kushuhudia kitu ambacho kipo ndani ya Tanzania, kitu ambacho kimeumbwa ndani ya Tanzania. Wanakuja kushuhudia hii view ambayo leo hii Binti wa Kifalme nakuletea katika Gerald David TV. Na kwako wewe Mtanzania ambaye ni mtu maalum, bado una nafasi ya kuendelea kufuatilia Gerald David TV kwa sababu baada ya Ngorongoro Tour yapo mambo mengine mazuri, sehemu nyingine nzuri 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 ambazo tutazitembelea hapa hapa ndani ya Tanzania kuhakikisha kwamba na sisi basi tunaenjoy kitu ambacho Mungu ametubariki. Kama ambavyo mnaona wageni ni wengi, watu ni wengi kutoka mataifa mbalimbali wakiendelea kufurahia namna gani ambavyo Mungu ameumba, namna gani ambavyo Mungu alitulia akasema sasa hapa Bwana, ngoja niweke kitu hichi, niweke kitu hichi, namna ambavyo iko beautiful, iko inavutia kuanzia machoni mpaka kwenye akili mwenyewe una feel like I say hapa ni noma. So ndivyo ambavyo tunaendelea kuenjoy. Endelea kutufuatilia kupitia Gerald David TV, endelea kutufuatilia kupitia 99.3 NYU FM Radio. As usual ni Binti wa Kifalme. Tumekutana na moja ya mwanadada mrembo sana. Yeah, hii ni kazi ya Mungu najua eh. Yeah, sure. Tuko naye hapa kuhakikisha kwamba tunapiga naye story mbili tatu. What's your name?
My name is Sridhari Desai.
Okay, which country are you from?
I'm originally from India.
From India. Wow. The place where Shah Rukh Khan is living.
Yes, Shah Rukh Khan and Kajol.
And Kajol. Okay, which song do you like from Shah Rukh Khan or Kajol?
Oh, Zara sa jhoom loon main. Na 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 na. I love that song.
Okay, how do you feel to see the view that in Tanzania?
I think Tanzania is amazing and the view behind is spectacular. You have so much natural beauty, and I think Tanzania is one of the wealthiest countries in terms of natural beauty, wildlife, and food, such tasty food.
Okay, this is Gerald David TV and you are warmly welcome in Ngurumo ya Upako Ministry.
Thank you so much.
Okay.
Hello, my name is Sridhari Desai and you're watching GeorDavie TV.
Okay, what's your name?
My name is Amar.
Amara, from which nation?
From Canada.
From Canada. How do you feel to see the view? How do you feel to be in Tanzania?
It's amazing. We're at the tail end of our trip and we're actually very sad to leave. It's been amazing here and we hope to come back.
How do you talking about Tanzania?
Oh, the people are amazing. The place is amazing. The food is really good. Yes, and we've enjoyed everything.
Which kind of food have you tasted when you are in Tanzania?
Mandazi is what we've eaten, yes, and a few other things. Yeah.
Okay, thank you from Canada. Welcome Geordavie TV and welcome Ngurumo ya Upako Ministry. Okay, thank you. So what's your name?
Abed.
Huh?
Abed.
Abel. Which country are you?
Canada.
From Canada. You're looking handsome.
Thank you.
Okay, how do you feel to see the view here? How do you feel to be in Tanzania?
It's amazing.
Which word can you give us as Tanzania?
It's extraordinary.
Okay, you're only welcome, Tanzania.
Mara baada ya kuzunguka na kuendelea kuona uumbaji wa Mungu na kuendelea kujifunza kuhusiana na uumbaji wa Mungu, muda huu ni ule muda mzuri sana ambao kila mtu huwa anapenda kusubiria. Ni muda wa chakula na watu maalum wapo kwa ajili ya kupata lunch yao safi. Kwenye lunch box nimeona kuna swala zima la apple, kuku kidogo iliyorostiwa, nyama kidogo ya ng'ombe, chipsi, ndizi, soda za kutosha, maji ya kutosha. So tukasikilize namna gani ambavyo wanaenjoy na chakula, namna gani ambavyo wanapata ile ladha ya chakula mara baada ya kutoka katika mizunguko mingi ya kuendelea kuona wanyama. Tupo na Agnes, yanayo mengi ya kutueleza kuhusiana na chakula ambacho amekwisha kukipata pamoja na namna ambavyo ameona, vitu ambavyo ameviona, vitu ambavyo amevienjoy. Agnes huyu hapa.
Asante sana mtu maalum. Kwa kweli chakula kilikuwa kizuri. Hii lunch box ina varieties wanasema wenyewe. Kuna yai moja hapo, kuna apple, kuna kuku, kuna nyama ya rosti, nyama ya ng'ombe, kuna ndizi mzuzu, na chips. Kwa kweli chakula ni kizuri sana, tumekula tumeenjoy, na kuna apple kama tunda liko hapo. Kwa hapo tumekula yani full nani diet hapo. Kwa hiyo tunaomba afisa muhifadhi pamoja na mtu maalum, maana ndio kipindi chako hichi, si ndio?
Okay, nipo na mtu maalum mwingine hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata zile updates. Yeye amejisikiaje mpaka sasa hivi na chakula amekionaje? Je, ameenjoy kitu gani? Kulikuwa na vitu gani na gani kwenye boksi lake na kitu gani amekienjoy zaidi? Huyu hapa atakwenda kujitambulisha. Anaitwa nani?
Naitwa Roseline Kiwori.
Anaitwa Rose. Zingatia hilo, ni kitu gani ambacho amekienjoy katika Ngorongoro Tour mpaka sasa hivi?
Kwanza kabisa nimefurahi mno uumbaji wa Mungu. Yaani kuna mambo mazuri mno huku ya kushangaza. Mimi mwenyewe nimeshangaa kwa sababu kwenye lile bonde tu nililoangalia nimeona mambo ya ajabu Mungu aliyoyafanya. Mungu ni Mungu, hafananishwi. Kingine nimeondoa stress. Pili, nimepumzika kwa sababu ukiwa nyumbani makazi ni mengi, rundo upumziki. Alafu pia nimemshangaa Mungu, nimeona Wamasai wanachunga ng'ombe, wanachunga huko na punda. Kitu ambacho sijawahi punda mlia, kitu ambacho sijawahi kukiona. Yaani tumeenjoy kwa kweli. Watu wengine, hebu jitahidini siku ikitokea safari kama hii ili mje muone maajabu ya Mungu. Ni mambo ya kushangaza. Nimefurahi, nimetamani hata kesho tena tuweze kurudi kwenye hifadhi hii. Mungu ana sababu kutuweka Tanzania. Mungu ana sababu kutuletea miujiza hii ya kushangaza. Endelea kumtazama Mungu kwa uumbaji wake. Sisi tumeenjoy kwa kweli. Na pia natamani hata familia yangu yote iweze kuja kushangaa maajabu haya. Kwa kweli nashukuru kwa ajili ya baba yangu, kwa sababu kama sio baba wala nisingeona maajabu haya. Nashukuru.
Chakula umeenjoy?
Yaani chakula nimeshiba hapa nilipo, siwezi hata kuhema. Nilikuwa kuna chipsi, kuna kuku, kuna nyama tamu, alafu kuna soda iliyotulia, pia na maji. Epo, tumekula na epo. Ndizi machalari alikuwa ametengenezwa kwenye mafuta, tumekula.
Aya bwana, huyo ni Rosie, alikuwa na haya ya kuongea na bwana, natamani sana uone mazingira ambayo watu maalum wameweza kupata lunch yao. Watu maalum bwana wameweza kupata lunch maeneo fulani hivi ambayo yametulia, kama ambavyo unaona mtazamaji wa GeoDavie TV, kuna kitu kama bwawa ambalo pia ndani yake kuna viboko, ila kwa sasa hivi tunaona migongo namna ambavyo inaonekana. Watu wanaendelea kuenjoy na namna ambavyo panaonekana. Upande wa pili kuna milima mingi sana ambavyo imezunguka hii sehemu. Kiukweli ni sehemu nzuri, yani hata ukila unajifeel like I say siko nyumbani bwana, nipo nje Na nyumbani, na wageni ni wengi, na wao pia wanazidi kuenjoy kutokana na mazingira ambayo yapo. Kuna sehemu za kukaa. Hizi sehemu bwana ni nzuri sana kwa sababu pia ziko in natural. Kama ambavyo unaona kuna sehemu ambavyo yamekatwa ni kama magogo, watu wanakaa, wanakula, wanapiga picha, wanaenjoy na kila kitu. Na kuna sehemu pia unakuta kabisa zimetengenezwa meza, namna ambavyo watu maalum wanaendelea kuenjoy. Hizi ni sehemu tu za kuketi na kuweza kuenjoy, lakini licha ya kwamba tunaenjoy utamu wa chakula ambao tumeandaliwa, basi tunaenjoy na mazingira namna yalivyo, upepo mwanana ambao unavuma, tunazidi kuenjoy na namna ambavyo mazingira yanaonekana, miti, majani namna yalivyokaa. Sometimes pia wanyama wanapita. Wakati tunaingia tuliweza kumuona tembo eneo hili anapita. So ni moja ya kitu ambacho kiko tofauti sana ambacho pia hata wewe mtazamaji siku ukipata nafasi hapa hapa katika The Hit Show, kukiwa na safari, ukipata nafasi ya kuhudhuria basi utakuja kuelezea vizuri, kwa sababu ukiangalia tu kwa muda wa chakula, kwa namna ambavyo mazingira yapo, yani kuna namna unasahau kama uko katika dunia hii ambayo kila mtu yupo. Unasahau kama baadaye pia naenda nyumbani nitakutana na kazi hizi, nitakutana na kazi hizi. So ni moja ya sehemu ya kurefresh, ni moja ya sehemu ya kubadilisha mazingira kutoka kwenda kufanya shughuli zako labda nyumbani, unafanyia sehemu kama hii hapa, inakuwa ni kitu kizuri. Mazingira ndo kama haya, tulivu, hayana kelele zozote, mazingira fulani vyako in nature, ni natural, kila kitu ni natural. Na sisi pia tukaamua basi tupate lunch yetu hapa. E bwana, as usual ni binti wa kifalme, endelea kubaki na GeorDavie TV, endelea kubaki na 99.3. Bado tunaendelea, kuna mengi mazuri ambayo tutakujuza, tutakuonyesha kupitia GeorDavie TV. Bwana we, katika location tofauti tofauti nimekutana na akina mama hapa. Mi natamani tu wanieleze namna gani wanaenjoy na huu upepo wa hili bwawa hapa. Lakini pia tutaweza kujitambulisha wenyewe. Hapa namuona kuna Pastor Furahini, Pastor Happy. Mambo ni mazuri. Mimi naomba tuanzie kwa Pastor Furahini, unajisikiaje na hali?
Nisikia vizuri. Nasikia upepo unanipiga kutoka pande zote. Yaani hapa niko kama Coco Beach.
Stress vipi, tumezipiga chini?
Nimeacha huko, nimeacha Kisongo huko. Kama sio barabarani huko, no stress
Umeenjoy chakula
kabisa. Kitamu chakula, kinywaji, lazima kuenjoy.
ulichotamani kukiona leo umekiona?
Nimeona kila kitu nilichotamani kukiona, nimeona. Kwa hiyo nafurahi, namshukuru Mungu kwa sababu ni nafasi ya maalum kwa watu maalum kama sisi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunao kila sababu ya kusema asante, maana tumeona mabonde, milima, kila kitu, wanyama. Kwa kweli inapendeza.
Sawa kabisa bwana, tupo pia na Pastor Happy, yeye pia anayo nafasi ya kutuambia alichotamani kukiona au amekiona.
Nimekiona na zaidi ya kabisa.
Jisikiaje na hali na tua nzima?
Nimejisikia vizuri, yani nasikia amani, nasikia kurefresh. Unajua ndo ile utalii wa ndani. Tunakuwa tuko Arusha lakini hatufanyi utalii wa ndani. Unakuta unazunguka tu Matejo, Unga Limited, unazunguka Kisongo. Lakini leo tuko huku Ngorongoro, Crater. Ndani huku yani tuna refresh kwa kweli, nimesikia vizuri. Yani lakini pia mimi nikupongeze kwa kuandaa. We unajua ndo kila kitu. Usingetuandalia tungekuja vipi huku bwana. Mimi nakupongeza sana kwa kazi nzuri. Yaani Mungu aendelee kukutumia kwa nafasi zingine zaidi.
Nashukuru sana, nashukuru sana na Amina. E bwana, tuko na mwanamama mwingine hapa. Mimi naomba tu kwanza ajitambulishe mwenyewe kwa sababu sauti yake haijawahi kusikika ndani ya The Hit Show katika episode yoyote. Tunamuita nani mtu maalum?
Kwa majina yangu naitwa Mtume Eva Steven. Kipekee namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo. Sikutegemea kwa kweli. Yaani unajua ni ule wimbo unasema mbona kama naota. Sikuwahi kujua kama naweza kufika kwenye mazingira mazuri namna hii. Yaani kwa kweli kuna vitu vingi, sehemu nyingine unaweza kukuta majani makavu, sehemu nyingine unaweza kukuta majani mabichi. Sasa unajiuliza, huku mvua imenyesha, huku mvua haijanyesha, huku kuna kuwaje? Kuna wanyama, kuna pundamilia warembo. Yaani kuna vitu ambavyo Yaani wana mahipsi kweli, yani wana mahipsi mpaka unashangaa unasema jamani, unao ni uumbaji wa Mungu kumbe.
Alafu punda kaumbika hivyo,
Ndo hapo sasa. Yaani hiyo sasa ndo inaweza ikakushangaza. Kwa kweli tumekutana na wanyama wengi, pundamilia, tumekutana na wanaita swala, wanaitwa hawa wengine simba tumemuona, tumeona tembo, tumeona nyumbu, tumeona yani hadi raha. Hakika yake kwa kweli hata mazingira yao yanaonyesha ni mazingira ya umoja. Ni jinsi gani walivyo na umoja, ni jinsi gani kama wanyama tu wanaweza kushirikiana, ina maana wana enjoy mazingira ya hapa. Kilichonishangaza zaidi wakati tumeketi tunakula, jamani, kuna ndege ambao yani hata hawaogopi watu. Yani mimi nimeshangaa, ndege anakuja mpaka miguuni, unakaa unakula, ndege wako hapo. Lakini kwenye mazingira ya kwetu ndege huwezi kumkuta yuko karibu yako. Ndege akikuona tayari kashakimbia. Sasa najiuliza hawa ni ndege wa namna gani? Jamani, nataka nikwambie, unaposikia fursa kama hizi usibaki nyumbani. Hebu kuona shauku ndani kwamba hebu na mimi nitoke. Pastor ameongea hapa akasema kwamba jamani, tumezoea kwenda Matejo, Ngulelo, wametoka sana labda Kilombero wakafika hata Mirerani, wakasema jamani tumetoka na sisi. Lakini angalia leo ni safari kuanzia asubuhi tumetoka mpaka sasa bado tuna enjoy. Hivi umwambie nini Mungu? Mwingine anaweza kaona 150,000 ni nyingi sana, lakini nataka nikwambie 150,000 ni kidogo sana. Kitu ambacho umekiona, kitu ambacho umejifunza, muda uliochukua, hata stress hatuna. Mimi hata ukiniuliza sina hela, ukiniambia kwamba eti sina hela najiona na hela. Kwa sababu yani hivi tu nimerelax, I enjoy, nafurahia mazingira safi. I'm so happy. Nakupongeza pia na wewe sana kwa kuandaa kipindi hiki. Hongera sana sana. Tunatarajia mambo makubwa zaidi. Tunatarajia mitoko. Unajua hizi ndio outi zetu. Hizi ndio outi za watumishi. Unapopata fursa kama hii, itumie, usiiache.
E bwana, sawa. Pongezi imekuwa nyingi, lakini endelea kufuatilia The Hit Show, endelea kutufuatilia GeorDavie TV katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Bwana, kina mama wameongea sana. Sasa hapa tuko na Pastor Pallangyo. Yeye ana mengi ya kutuhadithia, ila mi natamani tu kujua ni kwa namna gani ameenjoy Ngorongoro Tour, ni kitu gani ambacho amekienjoy hapa. Yenyewe yupo ni kwamba anaenjoy upepo mwanana kabisa wa hili ziwa hapa. E bwana Pastor Pallangyo, mambo vipi?
Mambo mazuri.
Kwanza mambo mazuri, zingatia hilo mtu maalum. Ehe, niambie Pastor, toka asubuhi tumetoka nyumba ya matamko mpaka sasa hivi tupo hapa ndani ya Ngorongoro, tena ndani ya Crater. Ni namna gani unajisikia, umeenjoy kiasi gani, mnyama gani umefurahi kumuona?
Kwanza mimi najisikia furaha sana kupata siku kama hii ya kuenjoy maisha. Tumefurahi tangu asubuhi, tunasafiri, tunaendelea tu hivi. Kumbe inawezekana mara nyingine sisi kama tu watalii kabisa tutembee. Halafu mimi nikaona kwamba kwa nini watu watoke tu mbali, nchi za nje, halafu wanakuja kuenjoy maisha, halafu nchi ni ya kwetu, wanyama ni wa kwetu wa kila rangi ambao nimewaona leo. Nimefurahi, yani nimeona vitu vizuri sana. Kwa kweli hii ni fursa ambayo tumeiona, ambapo tumepata neema kabisa kuzunguka kuwa Ngorongoro, na yani hapo najisikia vizuri. Stress hamna, wala mawazo kufikiri fikiri hamna. Najisikia tu raha. Alafu kitu ambacho nimefurahi sana ni eneo ambalo limekaa vizuri. Wakati tukitembea njiani tumekutwa, kitu ambacho kimenishangaza sana mtangazaji ni hivi. Pundamilia anakula na ng'ombe sahani moja. Angalia, Mungu ametuumba sisi wanadamu tukae kwa amani, tufurahie, lakini mara nyingine tunapiga, tunashindwa hata kushare hata chakula wala kitu kingine. Tushare tu tuonyeshe. Lakini wengine ni ngumu. Lakini leo nimeangalia uumbaji wa Mungu. Nimefurahi sana kuona pundamilia wanakula na ng'ombe. Alafu tena kwa upendo, yani kila mtu yuko vizuri tu. Yani hamna mtu anayeona kwamba kuna jambo la ajabu. Lakini nikashangaa, hilo likanishangaza. Alafu vile vile nimemwona tembo. Alafu pia kwa umbali lakini nimemuona tembo. Alafu nimeona pundamilia wamekaa karibu, nimewaona. Nimeona simba amelala, nimemuona simba.
Alafu na nimeona tena mbwa mwitu. Nimewaona bwana mbwa mwitu wamekaa tu, nani fisi nimemuona. Nimeona ndege warembo wa miguu mirefu, rangi ya namna nyeupe ya namna yote. Kwa kweli kuna kuvutiwa. Nchi yetu ya Tanzania nimefurahi kwamba kuna haki ya kuweza kuchukua hatua na kuangalia vitu ambavyo uumbaji wa Mungu ambao ameviumba. Kuna wanyama kila namna, ukiangalia kwenye unafurahia. Mimi naona pundamilia tu mimi kwenye TV au mara nyingine kwenye magazeti tu na nani kwenye naona tu kwenye picha, lakini leo tumwangalia live kabisa. Yani hapo wanakaa kwa upendo. Alafu wakubwa kwa wadogo. Nimefurahi sana kwa kweli kwamba nimeenjoy. Alafu vile vile sio hilo tu, tumepata neema kukaa karibu na ziwa hapa. Tumekula chakula kizuri, wakati tukila tuna enjoy maisha. Tumekula nyama nzuri, tumekula na mayai, tumekunywa na soda na ndizi huko katikati, tumekula vyakula, tumeenjoy maisha. Kwa kweli mimi nimeona ufuraha kabisa kwamba kuna neema ya kutoka. Ukipata fursa itumie. Alafu huko nako pia tunaona mengi ambayo Mungu ameumba, lakini kukaa tu mahali pamoja haifai tena. Kwa hiyo nimekaona tu kwamba ni vizuri basi tuweze kutoka na sisi tufurahie maisha, tusike tu tupende vya kwetu, tupende vya kwetu, vya kwetu tuvipende. Kwa hiyo
Swali la mwisho kwako, mtumishi. Umeuonaje uumbaji wa Mungu?
kwa kweli uumbaji wa Mungu nimefurahi sana kwamba kwa kweli mimi nimejisikia furaha sana. Mungu ameumba vitu vikaumbika, vitu vingi vya ajabu kweli ameumba. Kitu ambacho nimeangalia nimeona sana ni bonde la ajabu. Nimeona bonde ambalo liko yani alionekana kuwa na mwisho, ni parefu bonde. Sasa nikaangalia pale nikashangaa uumbaji wa Mungu, vitu vilivyoumbwa, mabonde ya ajabu. Mimi nimenishangaza sana, lakini nikafurahia ndani ya moyo wangu kwamba kumbe kuna vitu vya ajabu namna hii Mungu kaviumba. Nimebarikiwa katika hilo. Kwa hiyo watangazaji, nimefurahi katika hilo pia, najisikia raha moyoni kabisa kwamba ingewezekana tungalala, lakini muda hauruhusu.
Bwana, wahenga huwa wanasema mtu akicheka basi anaongeza siku nyingine ya kuishi nzuri kabisa. Bwana, tulikuwa naye Baba Isabela katika moja ya vijana. Unaona namna gani tumeweza kuchanganyika katika rika. Kuna vijana, kuna kina mama, kuna kina baba na kuna mimi hapa binti wa kifalme. Baba Isabela, mambo?
Ah, safi kwema.
Namuita Baba Isabela lakini pia yesterday. Tuzingatie hilo. Mambo ni gani?
Ah, mambo ni freshi kama unavyoona, ni kukiwasha tu.
Ni mambo ya kukiwasha eh.
Yeah, ndani ya The Hit Show tunakiwasha.
Aha. Yeah.
Yes.
Yeah, sure kabisa.
Na
Umeonaje uumbaji wa Mungu?
wow, kwanza hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinapunguza stress na moja kati ya safari ambazo zimekuwa ni safari za kuondoa kwenye stress ya aina yoyote ni kufika mahali kama hapa Ngorongoro, alafu pembeni yako nakula huku unaangalia, yani unaangalia unatazama ziwa, upepo mwanana, yani hali ya hewa kijani fulani, alafu pembeni unaona yani mpaka wanyama kwenye maji, viboko, ndege. Unajua, yani unaanza kuona kwamba kumbe uumbaji wa Mungu, Mungu sio rafiki yako. Si Athumani, si Athumani. Lakini imekuwa ni safari moja ambayo ni safari ya kufurahia kwa sababu tumesafiri lika tofauti tofauti, lakini kuna wakati unaweza ukakaa na mtu mzima ukafikiria mimi sifai hapa, lakini ukiwa kwenye safari kama hii uangalii lika. Tumekuwa na lika ya vijana, watoto, lakini wakubwa wenye umri mkubwa, lakini hapa wote tunachangamana na hapa wote ni vijana. Na tumeona wanyama tofauti tofauti, tumeona wanyama wa aina mbalimbali, lakini hamna sehemu kama Ngorongoro na hamna safari kama iliyoandaliwa na wewe.
Bwana, mambo ni mazuri sana. Huyo ni Yesterday amekuwa na hayo ya kusema na mengi anazidi kuwa mazuri, tunazidi kuenjoy. Bwana we, katika ukiachana na Yesterday tuko naye Kenny. Yeah, always nasemaga, oh, sijui yuko behind the camera whatever the case, lakini leo bwana mtu mzima huyu hapa. Mambo ni gani?
E bana, poa sana.
Umeenjoy?
E bana, tumeenjoy kinoma. Katika vitu vimenivutia ni ile kuona Wamasai wanachunga ng'ombe na pundamilia. Eh bana, kitu kimenishangaza kinoma, na tumeenjoy pia kuona pundamilia, swala, nyati, viboko kwenye ziwa huku. Pia tumepata chakula kizuri. Eh bana, kwa kweli tumeenjoy. Tumeenjoy sana.
Next ungependa tuende wapi?
Next tukienda hata Zanzibar.
Yo, bwana wewe. Ken amesuggest the next one iwe Zanzibar tour. Mimi sijui. Kila mtu ako na wishes zake. Twende tukazijue wishes za kila mtu. Anapenda kwenda wapi next? Kumbuka last time ilikuwa ni Tarangire tour. This time ni Ngorongoro tour. What next? Twende tukajue kwa watu maalum. Mambo mzima.
Poa. Safi kabisa.
Anaitwa nani huyu?
Naitwa Teresia.
Anaitwa Teresia. Mambo yamekuwaje kwa Ngorongoro tour? Umeenjoy?
Mambo ni sababu, tumeenjoy, tumerefresh. Yes.
Next tunatarajia tuende wapi?
Napenda tuende Serengeti.
Master anatufundisha mambo makubwa. Kwanza anatufundisha namna ya maisha, kuishi maisha fulani hivi ya kwanza ya kumjua Mungu, alafu unatakiwa sasa uenjoy baada ya Mungu kukubariki. Sio kila siku unalia tu shida, unalia shida mpaka siku ya mwisho. Kila siku utafanya vikoba mpaka siku ya mwisho. Siku moja chomoa hela huko, njoo tule hela huku ya tua nini nini. Unajua kwa siku moja una fresh mind kama leo hivi unakaa hapo unakaa mahali unakula maisha. Sio kila siku unalia shida nini kila siku. Hizi shida haziwezi isha. Ulizaliwa kulikuwa kuna shida, utaondoka shida ziko, marejesho yapo na yatakaa yaondoke. Lakini siku moja natakiwa ufanye nini? Ufanye maamuzi fulani hivi. Kama sasa hivi tukisema what next, tunasema ni Serengeti moja.
Washajibiwa.
Tunawasha jembe yani, alafu mwaka huu hamna namna nyingine ya kuenjoy, tunaenjoyia wapi sasa? Wazungu wanatoka huko wanakuja kula maisha hapa, sisi tumekaa hapa, umezaliwa Sakina, unasoma Sakina, unazaliwa Sakina, unatibiwa Sakina, unaolea Sakina, mtoto ana, yani inakuwaje hivyo sasa? Yaani inatakiwa siku moja kuwe na hatua ambao unabadilisha mazingira. Unakuwa na siku moja ambao unachukua yale mafundisho ambayo mkuu anakufundisha, baba mheshimiwa nabii mkuu, unayafanyia kazi. Unafanyaje kazi? Kwa kufanya kwa vitendo. So unasema tu kila siku, tuliambiwa. Siku moja yani fanya maamuzi magumu. Maamuzi magumu yoyote huwa yana faida, kwa sababu faida zake ndo kama hizi. Naweza nikaelezea mtu bana, leo ilikuwaje Ngorongoro tour, nikamwambia ilikuwa hivi, tulikutana na tembo akatutoa baru mahali fulani, tukaambiwa tukate hivi tukate hivi. Sasa ndo naanza kuona, kumbe nikionaga kwenye picha, kumbe mambo inakuwaga namna hii. Kwa naelezea, alafu nikisoma ile jiografia, mtoto anakuambia ulisoma bonde la ufa lilikuwaje, lilianzaje, basi unakuwa unaelewa vitu kama vile. Kwa hiyo ule uhalisia wa masomo unaofundishwa na master sasa anakuja kwenye vitendo. Kwa hiyo unaanza kufanya vitu vizuri. Kwa bana vijana, tukisikia kwamba kuna tour, tujitokezeni kwa wingi, twende. Yaani nakwambia pesa inafuata maono. Kama huna maono, mimi nakwambia haiwezi fuata. Yaani ukisema mwaka huu nataka, kama sasa hivi tunasema what next? Serengeti. Serikali kule mbinguni inaangalia nani ana Serengeti, inatoa budget mara moja, kwa sababu vitu vinaandikwa hivyo. Nani anataka kwenda Serengeti? Kwa zile budget hizi unakuta tulivyoweka budget. Kwa mfano mimi mwaka huu niliweka budget ya kustarehe, yani la nataka kustarehe. Na budget yake naweka kubwa kabisa, yani M fulani hivi nazijaza pale kwamba nataka kustarehe. Kwa hiyo kusema watu tunataka tuende Zanzibar, nataka tupande pipa, tunakwea pipa, tunaenda na boti. Tunashuka kwenye pipa alafu unapanda boti. Yaani ndio namna ya kula hela. Unakula lini maisha hii? Maisha yenyewe ndio hivi hivi. Unaona marejesho kila siku, marejesho haishi. Utatumia marejesho mpaka lini? Siku moja unafanya maamuzi magumu, maamuzi magumu yanalipa. Kwa hiyo vijana nawaambieni, mimi kama mwenyekiti nikiwa, ndio maana najitaga touchline kwenye mstari wa mbele, yani kila mahali niko. Kwa nini? Sio kwamba ni kierere. Touchline yani kwenye kila kitu unatakiwa uwepo, yani mwakilishi unawakilisha nini? Yani kila mahali unawakilisha kile kitu. Kwa hiyo kama hii tour nimekupongeza sana kwenye hit show. Big up sana, yani umefanya vizuri. Ndio maana mimi mtu akifanya kitu kizuri mimi namuungaga mkono. Chochote ukifanya kizuri, mimi niko hapo kuunga mkono yani. Mimi nashukuru sana.
Sawa sawa. Huyu ni mwenyekiti wa vijana bwana. Yeye kasema next ni Serengeti tour.
What a beautiful day! Namna ambavyo tumeimaliza kinamna hivyo, ikiwa ni majira fulani hivi ambayo yanaturuhusu sisi kuimaliza safari yetu. Tuwe inaisha kinamna hiyo, ikiwa tumeenjoy vitu vingi, ikiwa tumejifunza vitu vingi, tumeuona uumbaji wa Mungu namna ulivyo. Kila mtu ameondoka na kitu ambacho yeye ameweza kukibeba kwa namna moja ama nyingine, na naamini atakwenda kukiapply katika maisha yake. Endelea kutufuatilia kupitia Joa David TV. Hii hapa ni The Hit Show, na mwaka huu tumetinga ndani ya Ngorongoro, tumeingia ndani ya Ngorongoro. Mwakani tunaenda zetu wapi? Kwa nini wapi? Kila mtu kaongelea next yake kwamba bwana mwingine anasema mimi next yangu natamani sana tuingie Serengeti, mwingine akasema next yangu mimi natamani sana tutimbe maeneo ya Zanzibar. Next ni wapi? Mtu maalum, usipange kukosa. What is next? Endelea kutufuatilia kupitia Joa David TV kupitia 99.3 pale bwana, utapata matangazo yote kwamba next ni kitu gani na vitu gani. Endelea kufuatilia episode za The Hit Show, ikiwa pia seasons za The Hit Show. Hapa tuko msimu wa pili, inamaanisha season 2, na bado tunaendelea na episode za The Hit Show. Endelea kunifuatilia as usual, ni binti wa kifalme, utanipata hivyo katika mitandao mbalimbali ya kijamii.